Saturday's discourse.
Imebainika kuwa baadhi ya aina za mikoko katika eneo la Sabaki Malindi, kaunti ya Kilifi, imeanza kuangamia kutokana na ukataji wa miti hiyo kwa wingi uliofanyika hapo awali. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha kuhifadhi mikoko katika hifadhi ya mazingira ya Sabaki, Yustri Kandenge Mangi, aina za mikoko kwa sasa zimesalia 6 pekee kati ya 9 zilizotambulika kimataifa. Mangi amesema hayo baada ya kushiriki zoezi la upanzi wa miche 200,000 ya mikoko kwa ushirikiano na benki moja nchini. Kauli ya Mangi inajiri huku mkurugenzi mkuu wa fedha katika benki hiyo Yusuf Omar akifichua kuwa wanalenga kupanda jumla ya miti milioni 10 ifikapo mwaka 2032.
Tumekuja kupanda miti ya mikoko kushirikiana na Absa Foundation ambao wamenunua miche propagules hizi ambao tunazipanda leo. Tunanuia leo kupanda propagules 200,000 ambazo hizo kwa muda wa mwezi zitakuwa zote zimetoa majani, na ni kwa sababu ya kurejesha msitu. Aina nyingine za mikoko hapa zinapotea.
Joining hands with the community here, it basically then means they will be able to look at it. We will be able to come and support the community. And it doesn't stop here today. We are planting this. There is another different area where we visited, which was planted back in February, and we are really glad.
We have 100 hectares that was degraded in Sabaki and Moi village. So we started planting. So far we've done 70,000 seedlings. And so we're still on with that. So we're very excited for today that the Absa Foundation was able to come and do planting in Sabaki today.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutilia tamati ya taarifa zetu za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Asante sana kwa kutoa zima muda wako. Kwa taarifa zaidi, ungana naye Ali Manzu mwendo wa saa 1 kwa kukupasha yote ambayo yamejiri hivi leo humo nchini. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Mungu akijalia tukutane kesho. Jioni njema.